Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Huu ni utaratibu wetu sisi M15. Unakula glass, unawachungulia kwa mbali. Niko na ndugu yetu mwanachama wa Simba Sports, ndugu yetu Khalidi. Ukimwangalia Khalidi na mimi tofauti yetu kidogo ni aina ya miwani lakini hii miwani maana yake ni unakuwa unawazoom kwa mbali. Khalidi vipi?
Safi kabisa.
Shwari.
Salama.
Mama naenda.
Ah, kabisa.
Basi zimekaa mahala pake.
Ndo maana yake.
Eh?
Unajua hii glasi nimevaa leo makusudi kwa sababu nisije nikaja nikapigwa husda. Wasije wakanipiga husda.
Watu wasione macho.
Wasione macho yangu. Ndo maana yake.
Bwana Khalidi, chama lako Simba Sports. Shughuli imekuwa nzito sana. Mara baada ya kuwafunga Singida kwenye ukurasa wa Simba kuna waliposti kitu afu akaweka picha pembeni chura mwenye rangi ya kijani na njano, na kwenye posti Ahmed Ally naye akasema kwamba wamewafunga, wamempiga paka mchawi na paka wake. Ina maana gani?
Kwanza wale wote, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, alhamdulillahi rabbil alamin. Mechi yetu imeisha salama, kwa sababu ile jana ilikuwa sio mechi bali ilikuwa vita. Ile ilikuwa ni vita, sio mechi. Maana nadhani dakika 90 zote tumezishuhudia wote kwa pamoja, wote tumeona zile dakika 90. Zilikuwa dakika 90 za jasho na damu, zilikuwa dakika 90 za hatari, zilikuwa dakika 90 za moto. Watu walikuja na mikakati na mipango na yani kama vitani. Wale jamaa walibeba vifaru, walibeba ndege, walibeba bunduki, visu, walibeba mabomu, walibeba fataki, walibeba misumari, viwembe, kila kitu walibeba. Na ndio maana unaona ile mechi kuanzia dakika ya kwanza wachezaji wa Singida Big Star walikuwa wako moto, walikuwa wako na pressure 240. Kitu kidogo tu wamemzonga refa, kitu kidogo tu ugomvi. Yaani wale jamaa unajua jana waliingia wakiwa wamechanganyikiwa. Ahadi zimekuwa nzito kuliko uwezo wao. Hawajazoea. Si mzigo walioahidiwa. Ile mizigo iliyoahidiwa ni mikubwa kuliko uwezo wao.
Sasa zile ahadi zinatoka ndani ya club.
Sawa, zinatoka ndani ya club, si unaongea wewe. Lakini ukweli unajulikana zinapotokea ndani, nje, pembeni, nyuma, ubavuni, zote zinajulikana. Inajulikana. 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 Ila mimi nawashauri tu watoa ahadi waendelee kutoa ahadi, kwa sababu watatusaidia sana. Waendelee kutoa ahadi. Huo ni mmoja wa mchango wao kuisaidia Simba Sports Club na kuipaisha zaidi na zaidi. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Ushindi wa jana wa timu ya Simba Sports Club ulikuwa ni ushindi mkubwa ambaye mfano wake hakuna. Maana hatujaifunga timu moja, tumefunga kama chama cha umma vile.
Kama
Tumepiga bomu la maana. Ule sio ushindi wa kumfunga tu Singida Big Star. Wamefungwa wengi. Na dalili ya kujua kwamba waliofungwa ni wengi. Wewe ukiangalia kutoka jana baada ya dakika 90, walonuna walikuwa ni wengi mno nchini.
Singida.
Ndio maana nikakwambiaje, walonuna walikuwa ni wengi mno.
Kwamba mtani wako alinuna.
Anajua yeye. Ila mimi ninachokwambia, walonuna ni wengi, sio Singida peke yao.
Nani alinuna Khalidi?
Unajua wenyewe walonuna, walikuwa wanahangaika.
Watani.
Watajua wenyewe.
Shaka unatupa dongo.
Nasemaje? Anayejua kashughulika jana kwenye mechi ya Simba ili afungwe na yeye kaumia, tunajua. Tena tunajua sana, sio kidogo.
Khalidi, mbona kama vile matokeo ya Simba hivyo vyote yanavyokuwa, iwe ameshinda ametoa sare, kwa nini mnawahusisha sana watu wengine na sio Simba wenyewe?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Niambie.
Kuna watu wanashindwa kujua majukumu yao. Matokeo yake wanaenda kufuatilia majukumu ya watu.
Nani?
Wanajijua wenyewe. Badala ya kuhangaika na ya kwao, wanakaa wanahangaika na ya watu. Matokeo yake ndo kama hayo ya jana. Wakija kupigwa wanapigwa wote. Wewe bora ubaki tu na yako. Ukipigwa umepigwa wewe, akipigwa yule kapigwa yule.
Sasa wewe unaenda kuhangaika na mambo ya watu, matokeo yake mkipigwa mnapigwa wote chali chini. Nakwambia jana wamenuna wengi.
Eh?
Hey.
Halidi
Kuna mikakati ilikuwa imeandaliwa hapa ya kufa mtu.
Acha bwana. Kwamba mpoteze.
Oh. Na watu walijipanga hapa kule mwaka mpya hapa wakiwa kileleni, lakini nashangaa baridi la juu kule linawashinda. Wanatuachia wenyewe tuliozoea makoti.
Lakini Khalidi, unaona ilikuwa mechi nyepesi kweli ama kuna namna ukiacha hilo ambalo unalizungumza, kuna namna Singida walikuwa bora ndani ya uwanja?
Hivi tuongee mpira, tuache mapenzi pembeni.
Yes.
Hivi unaweza ukasema Singida walikuwa na ubora gani jana?
Tuliona tu namna alivyozuia, alivyoshambulia.
Ubora gani uliokuwepo? Wa kumzonga refa kila dakika, wa kugombana kila dakika, wa kuwakanyaga wachezaji wetu. Unajua mimi nitakwambia kitu kimoja. Kuna wapuuzi puuzi wamekaa wanaongea toka jana, mimi nawasikia. Oh, refa kaibeba Simba, sijui kitu gani. Ule ni upuuzi tu. Ule ni upuuzi kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia ukweli, aliyebebwa jana ni Singida.
Alibebwa vipi bwana?
Nitakwambia.
Nipe.
Mimi sipendagi kuongea kitu bila kuwa na ushahidi wala evidence wala kuonesha sababu ya kuongea maneno yangu ni nini.
Swadakta.
Sawa? Sasa naomba nikuulize.
Niulize baba.
Aliyemkanyaga Awesu Awesu, beki wa kulia wa Singida Big Star, si ulimuona?
Nimeona.
Ile ni ajali. Ile ni ajali. Ni bahati mbaya. Tumesema ile ni ajali, bahati mbaya. Sawa? Alivyoenda kumkanyaga Kibu pia ni ajali, bahati mbaya. Au ndo makosa ya kibinadamu haya? Ndo tunaendelea na makosa ya kibinadamu. Yule mchezaji alitakiwa apewe kadi nyekundu, lakini refa amembeba. Ngoja, kumkanyaga mtu kwa makusudi hata kama hana kadi ya njano sio kadi nyekundu?
Kadi nyekundu.
Alivyomfanyia Kibu, refa amepiga firimbi foul more than 2 times. Yule mchezaji anachukua mpira anapiga kwa hasira, ile sio kadi?
Kadi.
Eh?
Kadi ya njano.
Lakini matokeo yake Refa ameibeba Singida, tena ameibeba pakubwa.
hajapewa. Vipi ile ya Kagoma ambayo alimchezea mchezaji wa Singida then yeye akalipiziwa, mwalimu mwamuzi akaamuru iwe faulu?
Sasa nitakwambia kitu kimoja.
Niambie.
Pale Kagoma alipoingia, umeshaona? Unaona wazi kabisa ni 50-50. Umeshaona? Iko wazi kabisa.
Mbona alimuumiza kama ni 50-50?
Kumia si una act tu. Kwani hata mimi sinaweza nika act sasa hivi nimedondoka hapa nimezimia? Au hujui?
Mbona ile hiyo hiyo 50 ilikuja ikarudiwa kwa upande wa Kagoma, refa akaweka faulu kwamba kachezewa faulu.
Wewe umesema kafanyaje? Kainuka kamlipizia.
Huyu mwingine.
Maana Okay, mwingine.
Baada ya Kagoma kumchapa wa kwanza wa timu nyingine akasema ah basi sawa. Mwenyewe na mimi niimbe naye.
Lakini yule kenda kafanya nini? Kadhamiria. Yaani ameenda kwa malengo, Ngoja, ameenda kwa malengo ya kufanyaje?
Kadhamiria.
Ya kudhamiria kucheza vile. Alafu ule mchezo ngoja, Haikuwa ni lengo kabisa.
Ile ya Kagoma haikuwa ni lengo.
Wazi kabisa ile inaonekana.
Sasa.
Umeshaona? Alafu wao ndio walilazimisha tucheze mchezo ule.
Na ila kuna zingine na nyie pia mlicheza.
Na sisi hapo tuliocheza kwa sababu gani?
Kuhukumu.
Hauwezi aliweka faulo. Faulo nyingi mbona kaeka? Sio maana kaona faulo tulikuwa tunakaribiana. Au ulikuwa hujaangalia? Faulo zilikuwa zinakaribiana. Umeshaona? Mara tuko 6 kwa 7, mara sijui 7 kwa 7, mara 8 kwa 7, mara 8 kwa kama hivyo. Umeshaona? Kwa sababu gani? Wametulazimisha tucheze mchezo wa kihuni.
Na nyie mkasema
Simba ukitaka tucheze football tutacheza. Ukitaka tucheze mpira wa kihuni tutacheza.
nao
Umeshaona? Nakupa mfano mdogo. Ngoma umeona mara ngapi kapigwa?
Ah, mara nyingi. Mara nyingi sana.
Okay. Zile alizopigwa zote hawakustahili wale wachezaji kupewa kadi?
Huwezi jua maamuzi ya mwalimu.
Okay. Tufanye katika alizopigwa walau moja alitakiwa apewe mtu kadi, lakini hamna hata kadi moja. Ila sisi tukawa hatuna habari ya kukaa kumzonga refa, sisi tulikuwa tuna habari ya kufanyaje, wa kuendelea na mpira wetu.
Kwa sababu mlikuwa mshamalizana na refa.
Nani?
So wanasema mlikuwa mshamalizana na refa.
Haya mambo ya kawaida.
Wewe.
Haya mambo ya kawaida kuongea watu kama hawa. Maana msita kunikanga hapo. Yaani swala wao kuongea ni jambo la kawaida kabisa.
Ah, halina shida.
Sasa sisi tumemalizana na refa, walijuaje? Au walimalizana na wao pia?
Swali naona kabisa kwamba refa upande wa mnyama.
Yuko upande wa mnyama kivipi?
Yuko upande wa mnyama wakati anawabeba hao. Goli tu hivi nikuuliza. Goli lililokataliwa. Lile goli lina tofauti gani na goli la kwanza?
Ah, lina tofauti. Goli
Alafu unasema eti Simba kamalizana na refa, anamalizana naye kwa staili ipi? Anamalizana naye kwa staili ipi? Goli la wazi kabisa. Makosa ya Metacha aliyofanya kwenye goli la kwanza ndio makosa yale yale kenda kayarudia kwenye goli la pili ambaye refa amewabeba Singida Big Star, sawa? Na kuamuru kwamba ile ilikuwa faulo.
Sahihi.
Kwa hiyo Kwa hiyo kama kuna mtu aliyemalizana na refa, kama kuna mtu ambaye amebebwa na refa jana, alobebwa yuko wazi.
refa pale alidanganya.
Haina haja tuongee sana.
Simba au Singida?
Sasa Simba kwani kuna goli sisi tulifungwa tukakataliwa?
Kuna offside bwana, kuna matukio mawili hapo tuyajadili bwana Khalid. Kuna offside ambayo ilinyooshwa, Elvis Rupia mpira aliupokea akiwa na Hamza, afu mbele yao alikuwepo Shefono Malone. Ana receive mali, ana dribble ya kwanza ya pili, kibendera kanyosha offside. Uwanja ukaguna. Yaani uwanja ambao ulikuwa umejaa mashabiki wa Simba, watu wakaguna. Hey. Refa amedanganya. Uwe naona ubaya ubwela au makosa ya kibinadamu Khalid?
Kama tutajadili makosa kama haya madogo, sawa, basi tujadili na goli letu tulionyimwa.
Lile goli mmenyimwa.
Umeshaona?
Kila mtu amesema. Kila mtu ile goli Simba tuseme
Hata Simba. Umeshaona? Kuna sehemu kibao maamuzi anatoa refa, umeshaona? Tunaona wazi tumeonewa. Lakini tunafanyaje? Tunakausha, tunaheshimu nafasi yake kama mwamuzi, na ndiyo mtafsiri wa sheria ndani ya uwanja.
Kweli. Ndio mwamuzi wa mchezo.
Yeye ndiyo mtafsiri wa sheria ndani ya dakika 90.
Kabisa.
Umeshaona?
Ndio.
Kwa sababu kama sisi tungekuwa kama wao na zile fujo, sidhani kama ile goli tungenyamaza sisi. Nadhani kuna wachezaji wetu wangepewa kadi nyekundu. Lakini tumeambiwa faulo, wachezaji wetu wamerudi wamejipanga, mpira umewekwa umepigwa, shughuli imeisha.
Moto wa Kibu Dennis umeuonaje? Ametoka Ulaya karudi, lakini mambo.
Mimi nitasema kitu kimoja, wachezaji wa Simba kila mmoja ana ubora wa aina yake kuliko mwenzake. Kwa sababu ukimwangalia Ngoma katika nafasi yake anafanya kazi yake. Ukimwangalia Kibu katika nafasi yake anafanya kazi yake. Ukimwangalia Mkwala kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake ni bora. Kwa hiyo Kibu ni bora katika nafasi yake na kazi yake anayofanya. Na moto alokuwa nao, sawa, Kibu ni moto ambaye tulikuwa tunautegemea wana Simba. Tulikuwa tunautarajia wana Simba. Kwa sababu ingekuwa ni mchezaji ambaye hatuna shida naye au hatuna kazi naye, tusingepoteza hata muda wetu kwenye usajili wake. Lakini tungeachana naye tu. Mchezaji ambaye hatakiwi unampa nafasi, anaenda kutafuta changamoto nyingine. Lakini tumemuona tunamhitaji na kazi yake inahitajika na kazi yake ndio kama tunavyoiona. Kwa maana hiyo viongozi wetu tunawasifu kwamba wanafanya kazi nzuri.
Hivi Khalidi, namna ambavyo Simba anacheza sasa hivi, ule moto ambao anawapelekea watu, ule ubaya ubwela ambao anaendelea kuutandika, ikitokea pap mmekutana na mtani, shughuli itakuwaje? Yaani ikitokea pap, kiacha mpaka mwezi wa 5.
Mimi narudia au nitaendelea kukwambia, Yanga ni timu ya kawaida sana. Yanga ni timu ya kawaida sana, tena timu ya kawaida mno. Nadhani nishawahi kuongea maswala.
Yanga Afrika.
Hao hao.
Hii ambayo unaifungaje?
Nasemaje? Hiyo ambayo unaongelea ina nini?
Wanasema inafungwa
kwa ngoma tu. Na ndio maana ile nyimbo amelifungia. Wanaona aibu sasa, shida nyimbo yenyewe sasa imeshatapakaa sana.
Yanga anagonga.
Kwa ngoma tu. Nilishawahi kukwambia ile timu ni timu ya kawaida mno. Ni timu ya kawaida mno, hamna kitu ile timu. Ile timu inabebwa na mitandao. Media ndio inaibeba ile timu. Na ile timu ikicheza mpira kama mpira, hamna kitu, sifuri kabisa. Hakuna chochote. Hivi mimi nikuulize swali. Hivi unaona uozo kama uliofanyika mechi ya Prison? Hivi kweli mchezaji anafunga goli la mkono? Wachezaji wa timu pinzani eti wanaenda kati, wanaenda kuanza mpira.
Hawakuona.
Hawakuona kitu gani? Wachezaji walikuwa pale karibia 8. Tuseme 7 hawajaona, hata mmoja hajaona. Na yule alikuwa anarudi kati ndo alikuwa anaufesi ule mkono wakati unapigwa, Anaangalia kageuka upande wa pili, huyo anaenda kati. Yaani vichekesho. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi hawa jamaa sasa hivi naona yani jinsi walivyo kama Bongo Movie yani.
Wanachekesha.
Kama sinema zetu tu. Hawa jamaa kama Bongo Movie tu. Sababu Bongo Movie unajua movie inavyokuwa eh? Unaweza mtu akaruka toka gorofa 20 akafika chini alafu akafika pale huyo anakimbia. Ndio kama hawa jamaa
Yanga.
Hamna kitu. Hamna kitu. Timu gani?
Ikitokea umekutana naye sasa hivi unaweza kumnyuka goli ngapi?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kama tunaingia uwanjani kucheza mpira kama mpira, Yanga anakufa goli za kutosha.
Lakini
ila tatizo wale ni wazee wa mipango. Kwani hata mechi ya mwisho ile tuliocheza nao mipango ilikuwa inaonekana wazi kabisa.
Mipango gani? Kwa refa au kwa kijiji?
Tangu hapo kwa refa. Sisi hatujaongelea swala la goli.
Mipango gani?
Swala la goli hatujaongelea. Umeshaona eh?
Mlikuwa mnataka matuta.
Matuta ya nini?
Matuta.
Matuta? Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nasikia unapiga kelele kwamba sio wazee wa penati, sijui nini.
Ni wazee wa
Mimi naomba nikuulize swali.
Niulize.
Timu gani ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara inaongoza kwa kufunga magoli mengi?
Simba.
Simba, si ndio? Okay. Kama hiyo timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi, maana yake ile timu ina safu ya ushambuliaji uliokuwa mzuri na unafanya kazi kubwa. Si ndio tafsiri yake?
Ndio.
Kwa maana hiyo vilabu vyote vishajua kwamba wajamaa wakiingia ndani ya 18 au wakikaribia kwenye 18 ni hatari. Kwa maana hiyo watu wanatumia njia yoyote kuweza kufanyaje? Kuwazuia washambuliaji wa klabu ya Simba ili wasifunge. Matokeo yake sasa unakuta watu wanarukwa na akili, wanafanya vitu vya ajabu, ndio kama hayo.
Wanaandaa zengwe.
Kwa hiyo hayo matuta hayapatikani sokoni, yanapatikana uwanjani. Kuna mchezo ndani ya dakika 90 wakati mpira unachezwa.
Kweli.
Sawa? Okay, chukulia ile penalty ya juzi. Sawa? Unachagua wewe sasa. Wewe tunakupa maamuzi ya kuchagua ile penalty uihesabu kwa staili ipi? Alivyochezewa Rafu Kapombe, sawa? Au yule bwana alivyoshika ule mpira. Kwa hiyo chagua wewe.
Kubali unao.
Mpira si aliunao yule? Kwa hiyo unachagua wewe unachotaka. Alafu sema penalty hiyo unaweka kwa staili ipi?
Yaani wewe ndio chagua.
Chagueni nyinyi, sisi tupeni tu hiyo penalty tupige kwa sababu ni haki yetu. Umeona? Kama sio haki yetu, sawa, sisi hatuitaki hiyo penalty. Lakini kama haki yetu, sisi penalty yetu tupeni.
Lakini Khalidi, umezungumza kwamba Yanga Geoffrey hali hamna kitu. Wamepoteza michezo miwili. Nyie mmepoteza mmoja na kutoa sare mmoja. Lakini mna tofauti ya alama mpaka sasa hivi tuseme wana tofauti ya alama 4. Kama leo atashinda bado mtarudi kwenye tofauti ya alama 1 tu. Timu ipi bora?
Tofautisha kwanza maji na mafuta.
Maji ni yapi? Mafuta ni yapi?
Yaani unataka kutulinganisha sisi na wale jamaa? Tunafanana kwa staili ipi?
Ni nani bora ni kwa sababu yeye kapoteza mechi mbili na kama leo atashinda bado ana wastani wa alama 1 tu.
Mimi natafuta ushindi kwa jasho na damu. Mwenzangu anaenda uwanjani ushindi kashaandaliwa.
Na nani? Na nani?
Si unajua wenyewe wanavyoandaa?
Wanaandaa vipi?
Wanajua wao wenyewe wanavyoandaa. Hivi kweli? Kocha. Alafu baadaye unakaa unalalamika. Oh, makocha akizawa sisi sijui wewe unapiga goli 4 alafu unakuja kusema tulistahili kuadhibiwa.
Amekubali kulingana na shughuli aliyokutana naye.
Shughuli gani?
Achia twende kwao.
Shughuli gani aliyokutana naye?
Yeye agusa.
Shughuli ya kufunga magoli kwa mkono. Hivi kwa sisi tulipocheza naye aling'aka mishipa mpaka ya tumbo ilisimama, sio ya kichwa. Ilimtoka mpaka mishipa ya tumbo. Penalty. Sijui. Leo unakuja kufungwa goli la mkono, tulistahili kuadhibiwa. Alafu unakaa unasema oh, makocha wakizawa tunasaulika, sijui na nini. Utumbo gani unaongea? Wewe mtu wa mpira unaongea vitu vya ajabu kama hivi. Yaani ni bora angesema bwana mimi leo sitaki kuhojiwa. Mimi ningemuona amana kuliko vile alivyoongea.
Aongea afa atoe boko.
Yaani nakwambiaje, angesema bwana mimi leo sitaki kuhojiwa. Umeona? Full stop. Angefanya jambo la maana kuliko ule uozo alienda kuongea. Mimi nasema uozo kwa sababu haina haja tufichane. Kwa nini tufichane? Tuelezane ukweli. Wewe ulipiga kelele. Oh, penalty, sijui nini, sijui nini. Leo unafunga goli la mkono. Unasema tulistahili kuadhibiwa. Mambo gani ya ajabu haya?
Khalid, tumalize na hili hapa. Mnaenda kuanza mwaka mpya mkiwa kileleni. Hata Yanga ashinde goli 300 leo bado anabaki nyuma yako. Yaani wewe unamfanya unachokitaka. Kama ligi itatamatika leo, Simba bingwa. Tumalize na hili. Mnajiandaa na mchezo wa kimataifa. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa sababu mnaenda ugenini na mechi itakuwa na tension kubwa, ingawa mna faida ya mpinzani wenu kucheza bila mashabiki?
Kwanza mimi nasema ninashukuru sana kwa mchezo wa jana. Ule mchezo wa jana umetupa maandalizi mazuri sana kwa mechi ambayo tunaenda kucheza Tunisia. Kwa sababu wao waliona jana wanatukomoa, kumbe walikuwa wanatuandaa vizuri kwenda kuiwakilisha nchi na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ninachosema, imani yetu sisi kwa wachezaji wetu ni kubwa, tunawaamini sana na tuna imani na kazi yao wanayofanya, pamoja na viongozi wetu, pamoja na benchi zima la ufundi chini ya kocha wetu Fadlu Davids. Kwa hiyo na imani sana na klabu yangu kwa ujumla kwamba tutaenda kufanya kitu ambacho watu hawatotegemea. Simba hii sasa hivi imedhamiria, sio nyumbani, sio ugenini. Sisi popote sisi ni kambi, popote sisi tunagawa mzigo, popote sisi tunakanyaga. Unapokanyaga tunakanyaga na wewe, unapoamka tunaamka na wewe. Hapa sisi ni kazi tu, umeshanielewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wenzangu wa Simba, nasema tuwe pamoja na timu yetu, tuendelee kuipambania timu yetu, na nina imani kubwa sana kwa nafasi yetu sisi kama mashabiki na wapenzi na wanachama, tutaendelea kuisapoti timu yetu popote itakapoenda, popote itapofanya kazi, popote itapokuwa ina jambo lake, na sisi tupo nao. Kwa hiyo swala la mechi yetu tunaenda kucheza Tunisia, na imani kubwa sana Mungu atatufanyia uwepesi, na kwa uwezo wa Allah tutarudi hapa nchini tukiwa na ushindi uliokuwa mzuri.
Khalid, nashukuru sana kwa muda wako, asante kwa maneno mazuri.
Na mimi nashukuru sana, lakini kuna moja tu nataka nikukumbushe au nataka nimuulize. Kuna bwana mmoja ani sana alisema ya kwamba kocha wetu sisi mkuu Fadlu Davids kwamba Krismasi hatokula hapa nchini na Simba. Sasa nataka niulize, je, Krismasi ya mwaka gani? Nafunga kwa hilo, nasubiri majibu. Asante sana. TV, burudani kwa wote.
Asante sana. Anamaliza hivyo Khalid ambaye tumezungumza naye mambo mengi mazuri ya kimichezo na ametuachia na swali hapa. Wewe ambaye ulisema kwamba kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids uliyesema hamalizi sikukuu ya Christmas, anauliza Christmas ipi? Ya kwanza ameshachapa, anajiandaa kuchapa mwaka mpya. Wewe mwalimu wako yuko wapi ambao ulianza naye? Kama hayupo, futa chozi, nenda kalale. Langu jina ni Jonas Jones JR, nyuma ya kamera Fabiano JR, Instagram patikana hivyo. Lakini usahau sisi ni Mungu, juhudi na nidhamu. Mpaka wakati mwingine, chao.